Twende tukafanye kazi tulizoomba kwa nafasi zetu, tusiende kufanya kazi kwa niaba ya mtu. Kama nilivyotangulia nilisema kwamba wote ni watu wenye akili timamu, mlijaza fomu, mlirudishwa, kwa sababu haki ya mwanachama yote ni kuchagua na kuchaguliwa, na haki hiyo ya kimsingi mmeitekeleza na mmeimaliza. Sasa kilichobaki ni kwenda kufanya kazi kutokana na majukumu yaliyoainishwa na kuelekezwa kwa kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi. Lakini jambo la pili, sisi wazazi sasa tuwe tunashiriki vile vikao vya serikali na nyinyi viongozi wa serikali. Sasa ni wakati muafaka wa kuja kusoma, kuwasilisha utekelezaji wenu wa ilani, mkiwashirikisha wazazi hawa na chama pia kwa ujumla, basi nao sasa wayabebe yale yaliyotekelezeka, wao wakawe mabalozi wa kuyasemea nje kwa wanachama, lakini pia na kwa wapenzi. Twende tukaseme miradi yote ambayo mama ameitekeleza. Lakini rai yangu, zitashuka semina za ninyi kutambua wajibu wa kazi zenu, lakini pia kutambua mipaka yenu, kwa sababu mnaenda kufanya kazi na viongozi ambao tumewatoa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wanafanya kazi za serikali. Anapokuwa na kofia ya kiserikali, ina maana yeye naye ataheshimika kwa mipaka ya kazi zake za kiserikali. Lakini anaporudi ndani ya chama, ikiwa nanyi mna kofia zenu, basi naye atawajibika kwa mipaka ya kazi zenu kwenye chama husika na jumuiya. Kwa hiyo isifike sasa sehemu ya nyinyi tena mkaanza kwenda kuweka mbawa zenu juu na kutanua mabega, sasa nyinyi ndio mabosi. Hilo kwangu likija itakuwa ni swala lingine. Ninachoomba kwamba mkafanye kazi ya kuheshimiana, kila mmoja mheshimu mwenzake, kwa kuwa heshima, neno heshima ama kuheshimiana limetamkwa na kutajika hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mmoja ana wajibu wa kumheshimu mwenzake.
Kuna kitu kimoja nimekiona mimi hakijanipendeza, kwa sababu rais anasema wazee matibabu waende kwa mfumo kama wanavyozungumzwa, lakini si kweli. Mwenyekiti wa wilaya, nikwambie, nimefanya research na hilo jambo ni gumu. Hilo jambo sio nimeambiwa, nimefanya research mimi mwenyewe. Hospitali zote nimetimba kwa mguu wangu, nafanya kazi ninavyojua mimi. Swala la wazee matibabu hayapo, ni kero, ni kero, ni kero. Naomba mwenyekiti wa wilaya, nalizungumza kwa sauti pana, hilo jambo ulichukue ulipeleke huko. Jambo la wazee ni uongo mtupu. Daktari anakuita kabisa, anambia njoo wewe mzee, ulikuwa na kijana sikiliza mama, njoo weka mlungula juu. Masuala ya wazee hapa hakuna. Mwenyekiti wa wilaya, naomba unielewe vizuri. Mimi ni Mzaramo bwana. Nimefanya research mwenyewe. Hospitali ndio kutajia, sio nimeambiwa. Wazee ni kero, hawatibiwi bure, ni uongo.
Kaimu katibu wa wazazi wa wilaya hapa amesema kwamba kuna mtambo wilayani. Kata ya Charambe sisi tuna mitambo miwili tayari, mheshimiwa mbunge ameshatuletea hapa. CCM oye! Kuhusiana na mitambo, katibu, kuhusiana na mitambo wala usipate shida kabisa. Namwambia katibu kwa sababu usio na shaka kabisa, na kijana wa electronic ni katibu wa umoja wa vijana, ndio anaratibu hiyo kazi. Kuna mitambo miwili hapa, sisi hatuna shaka shaka. Shaka yetu ni hii moja tu. Tumeingia katika mfumo huo toka mwaka 2018, 2019 mpaka hivi sasa kadi hatujazipata. Mimi kwenye tawi langu na wanachama zaidi ya 1000 na kitu. Walioingia katika mfumo wa kadi electronic ni 500. Kadi ambazo zimeshaanza kupokelewa mwaka jana ni 118 tu.